Leo Hamisa Mobetto anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, anatimiza miaka 33. Aziz Ki mume wake ameweza kuposti hapa video ambayo ni ya matukio mbalimbali, moments mbalimbali zake na Hamisa Mobetto, yani Aziz Ki na Hamisa Mobetto wakienjoy penzi lao, na Aziz Ki akaja hapa akaandika kwamba my love Hamisa Mobetto, katika hii special day nataka nikukumbushe jinsi ambavyo uko na umuhimu kwangu. Anasema kila mwaka nikiwa pembeni yako kiukweli nahisi nimepata zawadi kubwa nzuri kuwahi kutokea. Anasema a chapter ambayo ime be filled with love, joy and unforgettable moments. Anasema wewe kwangu ni unanipa nguvu, wewe kwangu you are my softness, you are my peace, you are my inspiration. Kwa sababu yako wewe nazidi kuwa better man kila siku. Anasema na kila moment nikiwa na wewe inanikumbusha jinsi ambavyo nimebarikiwa kwanza kukupenda wewe na wewe kunipenda mimi. Leo sio tu kwamba na celebrate your birthday, lakini na celebrate the incredible woman you are. Wewe moyo wako mzuri, tabasamu lako zuri, kujituma kwako, uwepo wako katika maisha yangu ulivyonipa, kwamba uwepo wako katika maisha yangu ulivyo, kwamba uwepo wako ulivyoangaza katika maisha yangu. Anasema katika huu mwaka mpya basi uzidi kupata furaha, uzidi kupata mafanikio, uzidi kupata amani, uzidi kupata upendo. Na tambua tu kwamba siku zote nitakuwa by your side to love you, to support you, to cherish you the way you deserve. Happy birthday my queen. Na nakupenda kwelikweli kuliko hata neno lenyewe. Nakupenda kwelikweli, maneno hayawezi kutosha kuelezea. Mrs. Ki. So huo ni ujumbe ambao kaweza kumwandikia Hamisa Mobetto. Unaweza ukaona ni ujumbe fulani hivi mzito. Jamaa anasema Hamisa Mobetto kuingia katika maisha yake Aziz Ki, kwanza amefanya Aziz Ki kuwa better man, lakini pia amempatia Aziz Ki nguvu, amempatia amani, amempatia inspiration. Lakini pia jamaa anakiri kwamba kila siku iendayo kwa Mungu akiwa katika moments mbalimbali na Hamisa Mobetto inamkumbusha jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amembariki kwanza kumpenda Hamisa, lakini pia Hamisa kumpenda yeye. Sema katika kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa mke wake huyo Hamisa Mobetto, anasema sio tu kwamba anasherehekea siku, lakini anasherehekea jinsi ambavyo Hamisa Mobetto alivyo mwanamke imara, shupavu, mwenye kusmile, kujituma, na jinsi ambavyo uwepo wake katika maisha ya Aziz Ki yamefanya maisha ya Aziz Ki kuwa na mwangaza. Anasema katika huu mwaka wako mpya basi Mungu akujalie upendo, furaha, amani, mafanikio, na siku zote Aziz Ki anamwahidi Hamisa Mobetto kwamba atakuwa kando yake. Huyu anasema kwamba mnaniuliza kwa nini nanenepa, majibu nadhani mmeshapata mai zangu. Huyu anasema nimerudia mara 70 kuangalia hii klipu. Huyu anasema nafurahia sana jamani, yani mapenzi mengine ukiyaona unaona kama wewe hupendwi na mpenzi wako. Huyu anasema haya jamani, turudisheni meno ndani mayatima wa mapenzi. Mwingine anasema wenye tumeangalia hii video zaidi ya mara 5 tujuane. Sijui nani aliniambia niwe macho hadi saa hizi jamani, kwa sababu ujumbe pia aliupost usiku. Huyu anasema watu wanapendana kwenye simu zetu aisee. Huyu anasema bora wewe umejilalia zako. Shemeji kama shemeji tutakupa na Gigy Money mwakani kama kifungashio. Huyu akaja akasema wewe shindwa, unataka mpelekee UTI sugu. Huyu anasema kuna muda unaweza kuona walio single ni wapumbavu. Huyu akaja akasema kwamba wengine wanapendanaje jamani? Au mimi naishi dunia nyingine. Huyu anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema haya sasa jamani, ni muda wa mamba wenzangu, turudini majini, tuache kukenua usiku. Huyu akaja akasema kwamba mshenzi wewe, kwani umejuaje nimekenua? Huyu akaja akasema haya wale mamba wenzangu turudini mtoni. Kaka ana mbwembwe huyu.
Huyu akaja akasema Wema Sepetu, hizi raha za huu upendo labda apate kwa mduri. Huyu amesema kwamba Mungu amlete mtu sahihi kwa wakati sahihi ukifika. Huyu anasema bora wengine mpaka kwamba mbona wengine mpaka tunakaribia kufa jamani. Huyu akaja akasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, kabla ujafa kwamba kabla ujafa atakuja mtu sahihi katika maisha yako. Keep praying. Mwingine anasema mashallah mashallah, kumbe na wanaume wanabebwa jamani. Huyu anasema wanabebwa, mimi nilijaribu kulibeba jambazi langu kidogo kiuno kivunjike. Huyu anasema wanabebwa wale wanaohudumia vizuri, wewe jitu unakuta halihudumii, halijali huo muda na nguvu za kulibeba unatoa wapi ndugu yangu? Mungu, kama mimi ni kiboko basi naomba ukanisweke huko Katavi mbugani niungane na wenzangu. Huyu anasema kwamba when love meets passionate. Huyu akata akasema I think I need a husband. Kama mimi ni nguruwe basi nipelekwe msikitini nipigwe mpaka kufa. Huyu akaja akasema kwamba unipitie na mimi twende wote huko. Huyu anasema kuna wanawake wamepata bahati kubwa sana hapa duniani aisee. Huyu anasema hata wewe kipenzi una bahati mbona, tutafuteni tu hela. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday to this granddaughter of mine. Live longer to blow many candles. Kwamba live longer to blow many candles. Love you so much mjukuu. Huyu anasema happy birthday Mrs. Ki. We have started. Shemeji, we love you so much. Hongera sana shemeji kwa kumtunza Hamisa Mobetto. Hizo ni baadhi tu ya comments za watu hapa kwa Aziz Ki.